Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni Oktoba 21 mwaka 2021, mwigizaji Alec Baldwin ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 64 kutokea nchini Marekani alihusika kwenye mauaji bila kukusudia kwa kumpiga risasi kwa bahati mbaya cinematography mrembo aitwaye Halyna Hutchins ambaye ana asili ya kutokea Ukraine, kipindi ambacho walikuwa kwenye set huko Mexico wakishoot filamu ya Rust. Sasa ni mwaka mmoja tayari umekwisha kupita tangu tukio hilo lilitokea, na ukumbuke kesi hiyo kwa mwaka huu 2022 mwezi Februari tarehe 15 zilitoka taarifa kwamba familia ya Halyna Hutchins walifungua mashtaka dhidi ya Alec Baldwin pamoja na kampuni ambayo ilihusika na kushoot hiyo filamu ambayo ilipelekea umauti wa mpendwa wao. Lakini kwa mwezi huu tarehe 5 zikatoka taarifa kwamba Alec Baldwin pamoja na familia hiyo wamekwisha kusettle na kwamba wamekwisha kuweka kila kitu sawa, licha kwamba hazikutoka taarifa rasmi ama kuweka wazi ni makubaliano yapi ambayo waliingia, lakini walisema kwamba tayari kila kitu kipo sawa baina ya pande zote mbili na mume wa Hutchins kupewa nafasi ya kwamba itakapoendelea, yani mwendelezo wa Rust, filamu ambayo ilisitishwa ufanyikaji wake, kwamba atahusika kama executive producer, yani yule mume Halyna Hutchins. Sasa wiki iliyopita siku ya Ijumaa ilikuwa ni kumbukizi ya kifo cha mrembo huyo, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Alec Baldwin alishare picha hii ikimuonesha mrembo huyo enza uhai wake na kisha kusindikiza na caption isemayo "One year ago today." Hii ni post ambayo asilimia kubwa ya watu walionekana kutokufurahishwa nayo, hasa kwa hiki kitendo ambacho aliandika caption fupi ambayo ilitengeneza sitofahamu kwa watu kuelewa ni nini ambacho amekimaanisha hapa kwa kuandika "one year ago today", yani kwamba kwa nini hii caption isingesema kwamba maybe one year ago today kwa kile ambacho yeye alikifanya, lakini ni kama lile tukio ambalo alilifanya licha kuwa ilikuwa ni kwa bahati mbaya, amelichukulia poa. Yani though yeye kwa hiki kitendo kukifanya ni kwamba kushare picha kama sehemu ya kumkumbuka kwa kutimiza mwaka mmoja tangu tukio baya limkute kwa kusababisha mauaji haya kutokukusudia kwa kuiondoa maisha ya cinematography. Lakini upande wa mashabiki reaction ikawa ni tofauti, hasa kwa kumponda zaidi. Kuna baadhi ya mashabiki pia hapa kwenye comments wakawa wanamuuliza, umepata vipi mamlaka ya kushare picha kama hii kutokana na kile kitendo ambacho ulikifanya? Lakini pia wengine wakisema kwamba ni makusudi yako, yani kwamba wewe ndiye ambaye umetekeleza swala hili, licha kuwa kuna baadhi ya watu pia wakawa wanampa pole kwa kile kitendo ambacho kilitokea mwaka mmoja uliopita kwenye mwezi kama huu. Mfano unaona kama Jimmy Icon Chad akasema kwamba malizia hiyo heading "One year ago today what very cold." Tayari ilikwisha kuripotiwa kuwa mwendelezo wa filamu hii ambayo ilisitishwa kwa mwaka wa 2021 kutokana na tukio hili kutokea litaendelea kufanyika huko Mexico juu ya filamu hii ya Rust, kwa filamu hii ya Rust kuendelea kutayarishwa. Hii hapa ni SNS Media.